Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Kilimanjaro. Wananchi wa kitongoji cha Nkona, kijiji cha Otaruni katika kata ya Kibosho Kati mkoani hapa Kilimanjaro wametakiwa kuitunza miche ya miti inayopandwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo yamebainishwa na mtaalamu wa mazingira kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bi Speransia Gaboni na kuwasihi kutofungulia mifugo ovyo ili kuepusha uharibifu wa mazingira. Wito huo umefuata baada ya wananchi hao kupatiwa miche zaidi ya 5,000 ya aina mbalimbali na shirika la hifadhi ya Mlima Kilimanjaro KINAPA kupitia utekelezaji wa mpango wa kudumisha ujirani mwema na utoaji wa elimu kwa jamii itakayowawezesha kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na mazingira ili kuepusha madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Akigawa miche hiyo, Zawadi Mahinda kutoka idara ya jamii ya hifadhi hiyo amesema malisho ya mifugo, matumizi ya kuni na ujenzi kutokana na fito pamoja na mbao ni miongoni mwa manufaa yanayotokana na miche hiyo itakapotunzwa na kumea vyema. Arusha. Wajumbe wa kamati ya Jumuiya ya Tawala za Mitaa na Tanzania ALAT wamezishauri halmashauri hapa nchini kuanzisha shule maalum za wanafunzi wenye mahitaji ili kutoa fursa kwa kundi hilo kupata elimu katika mazingira yaliyo rafiki. Wajumbe wa ALAT mkoa wa Arusha wametoa wito huo wakati walipotembelea na kukagua miradi ya ujenzi wa maabara mbili za sayansi katika shule ya sekondari Patandi maalumu iliyopo na iliyoanzishwa kwa ajili ya kundi la wanafunzi wenye mahitaji maalum ambazo zimegharimu shilingi milioni 100. Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Arusha Maximilian Ilanje amesema kumaliziwa kwa ujenzi wa maabara hizo ambapo umefikia asilimia 98 ni wanafunzi wataanza kuitumia mara moja kwa ajili ya masomo ya sayansi. Manyara. Wananchi wa kata ya Patimbo wilaya Kiteto mkoani Manyara wamelalamikia uwepo wa dampo ambalo limekuwa likitumiwa na halmashauri ya wilaya Kiteto kwa ajili ya kumwaga taka ambalo lipo karibu na makazi ya watu, ikiwemo chanzo cha maji kinachotumika kunyweshea mifugo yao maji, na tayari wameanza kupata madhara makubwa ikiwemo magonjwa ya mlipuko kwa watoto na mifugo. Wakizungumza na waandishi wa habari, wananchi hao wameilalamikia halmashauri kwa kushindwa kudhibiti taka kutokana na kuwepo kwa kiasi kikubwa cha taka ambazo zimekuwa zikizagaa ovyo na kuingia katika makazi ya watu na hata kwenye maeneo ya bwawa hilo ambalo wamekuwa wakilitumia kunyweshea mifugo yao maji. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Ndogo Pas Kombocha amekiri kuwepo kwa madhara hayo na adha hiyo, hivyo mpango uliopo ni kukusanya taka zilizosambaa mitaani, huku utaratibu wa kujenga uzio katika eneo hilo ukitarajiwa kuanza. Singida. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amewataka wakandarasi wilayani Iramba kutumia vyema fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili ikamilike mapema na kwa ubora. Dr. Mahenge amesema hayo wakati akikagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo hasa elimu, afya na maji katika wilaya hiyo, ambapo ameonyesha kutoridhishwa na maelekezo ya mkandarasi wa wilaya hiyo kuhusu gharama za ujenzi wa shule mpya ya sekondari inayojengwa katika kata ya Maluga. Dodoma. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetoa wito kwa makampuni yaliyokuwa yamewekeza katika ununuzi, uchinjaji na usafirishaji wa mazao ya punda kuanza kuwekeza katika viwanda vya kuchinja ng'ombe badala ya kuendelea na biashara ya punda kiholela. Mkurugenzi wa huduma ya mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Hezroni Nonga amesema kwa sasa uchinjaji wa punda katika nchi ya Tanzania ni batili kufuatia kupigwa marufuku kwa biashara hiyo Oktoba 1 mwaka jana kutokana na hatari ya kupungua kwa idadi ya mifugo hiyo kulikosababishwa na ukiukwaji wa masharti ya uchinjaji kwa makampuni yaliyokuwa yamepewa vibali hivyo. Huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari nyingine kwa ufupi, msikilizaji usiache kusikiliza ifikapo saa 10 za jioni. Jina langu mimi ni Elizabeth Njoni na kusihi msikilizaji endelea kusikiliza Kili FM Radio kwa vipindi bora vinavyoendelea hapa hapa Kili FM Radio.